Karibu sana katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya tatu, tulisha pale ambapo mama aliamua kutubeba na kwenda kuanzisha maisha mapya kwa sababu tu baba yetu alikuwa ni msaliti ndani ya ndoa yake. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya nne. Maisha mapya na makazi mapya tukayaanza. Mama alikuwa anaendelea na biashara yake ya kuuza mihogo, huku mimi pamoja na mdogo wangu tukawa tunaendelea na masomo kama kawaida. Mama alikuwa anaendelea na biashara yake ya kuuza mihogo, lakini mimi pamoja na mdogo wangu tulikuwa tunaendelea na masomo kama kawaida. Nakumbuka kipindi kile mimi nilikuwa ndio namaliza masomo yangu ya elimu ya msingi na mdogo wangu alikuwa darasa la 5. Mimi ndio ulikuwa mwaka wangu wa mwisho kabisa kumaliza shule ya msingi na mdogo wangu alikuwa darasa la 5. Nilikuwa na mwili sana na wengi walipenda kuniita kibonge. Watu wengi sana walikuwa wanapenda kuniita kibonge kutokana tu na umbo langu kubwa, na kutokana na hali ile basi nikawa natongozwa sana na walimu pale shuleni. Walimu walikuwa wananitongoza. Walimu walikuwa wananitongoza sana pale shuleni, lakini sikutaka kabisa kuingia katika tabia ya mahusiano na walimu, na nikizingatia kwamba wengi walikuwa na familia zao tayari. Sikutaka kabisa kuingia katika mahusiano na walimu kwa sababu pia walimu wengi walikuwa na wake zao tayari. Siku zilizidi kusonga mbele na hatimaye nikawa nimehitimu elimu yangu ya msingi na nikawa nangojea matokeo. Nilikuwa nimeshahitimu elimu yangu ya msingi na nilikuwa nangojea matokeo, na kipindi cha likizo nilianza kumsaidia mama yangu biashara yake ya kuuza mihogo. Na wakati nauza mihogo nilianza kukutana na marafiki wapya ambao walikuwa ni wasichana wenzangu. Nilianza kukutana na marafiki wapya tofauti kabisa na wale wa shuleni. Nakumbuka siku moja niliwahi sana kama kawaida yangu kuuza mihogo. Nilipofika tu pale nikakutana na rafiki yangu mmoja ambaye aliwahi nisimulia jinsi alivyopoteza wazazi wake wote wawili. Aliwahi kunisimulia jinsi ambavyo alipoteza wazazi wake wote wawili. Alikuwa na mpango wa kwenda kutafuta kazi, japo nilimuuliza kwamba atapataje kazi wakati yeye hajasoma. Na nikamuuliza ni vipi ataweza kupata kazi wakati hajasoma. Nilimuuliza swali lile rafiki yangu, najua nini hawa? Kuna kazi za watu waliosoma, lakini pia kuna kazi za watu kama sisi. Mimi nataka nikatafute kazi yoyote ile, kwa sababu huko ninakoishi nanyanyaswa sana, nanyanyaswa sana. Nataka tu niende kutafuta kazi yoyote, nanyanyaswa sana kule ninakokaa, naonewa, nanyanyaswa mno. Sawa, ndio nenda, na ukipata hiyo kazi basi na mimi usinisahau. Basi twende wote, twende wote watu katafute hiyo kazi, nilizungumza rafiki yangu. Hapana. Hapana, mimi mamangu hatanikubalia kabisa. Nawasikiliza. Naomba nisikilize kwa makini. Mama yako ana maisha yake, lakini wewe pia una maisha yako. Unatakiwa kutengeneza maisha yako hawa. Angalia nguo zako zilivyochafuka, na angalia wenzako pia nguo wanazovaa. Kila fashion inayotoka basi ananunua. Na sisi tutaendelea na hali ya kuvaa mitumba mpaka lini? Mpaka lini? Sawa. Lakini mimi sina uhakika kabisa kama mama atanikubalia. Lakini ngoja nikaongee naye. Tulizungumza mengi sana na rafiki yangu, na nikaanza kuwa na mawazo kama ya kwake ya kwenda kutafuta kazi ambayo sikuwa naifahamu kabisa ni kazi gani. Nikaanza kuwa na mawazo kama ya kwake rafiki yangu kwenda kutafuta kazi. Alikuwa ananishawishi na mimi nikaanza kukubali. Jioni niliweza kurudi nyumbani na kisha nikamkuta mama yangu. Kwanza huzuni ikanishika sana baada ya kutafakari namna ambavyo mama yetu alikuwa anatuhangaikia ili tupate kula.
Nilijawa na huzuni mno. Mama yetu alikuwa anafanya kila kitu ili wanawe tupate kula. Alikuwa anafanya kila kitu. Alikuwa anafanya kila kitu wanawe tupate kula. Nilimkumbuka sana baba yangu. Nilimkumbuka sana baba. Nilimkumbuka sana baba yangu. Hali ya mama yangu pamoja na muonekano wake ulibadilika mno. Rangi yake ile ya zamani nyororo na nyeupe iligeuka kama mtu ambaye anashinda na choma mkaa. Iligeuka. Mama yangu aligeuka kabisa. Alikuwa ni mwanamke wa kupendeza, lakini sasa hivi alikuwa amevubaa mno. Alibadilika mno mama yangu. Mama yangu alikuwa amebadilika. Niliwaombea laana kubwa sana ndugu zangu wa baba yangu. Hawakuweza kabisa hata kututafuta, na mama naye hakutaka kabisa kuwatafuta. Hakutaka kabisa kuwatafuta tena toka watuporomeshe matusi na kutufukuza kwenye msiba. Hakutaka kabisa kuwatafuta tena. Hakutaka kabisa kuwatafuta, lakini cha ajabu nao hawakutaka kabisa kututafuta. Hawakutaka. Mama, nilimuita mamangu kwa sauti ya upole sana. Nini mwanangu hawa? Nini mwanangu? Mama kaniuliza kwa akiwa anaacha kuosha vyombo. Niliniuliza mama. Nilitamani nisite kuuliza, lakini nikajikaza nikamwambia mama swala la kwenda kutafuta kazi. Nilimwambia mama swala lile. Nilijikaza nisimuulize, lakini nilishindwa. Na baadaye nikaamua tu kumwambia juu ya swala la mimi kwenda kutafuta kazi mjini. Mama yangu swali lake la kwanza kuniuliza, aliniuliza ni kazi gani ambayo nilitaka kwenda kuifanya. Aliniuliza. Mama yangu swali lake la kwanza lilikuwa ni kazi gani naenda kufanya, lakini sikuwa na jibu kabisa la kumjibu. Sikuwa na jibu, nikawa nimebaki tu kimya. Sikuwa na jibu kabisa la kumjibu mama. Nilikuwa nimebaki tu kimya nikimtazama. Unajua nini mwanangu hawa? Mimi nimewazaa nyie tu, wewe pamoja na mdogo wako. Alafu nawapenda sana. Nawapenda sana watoto wangu. Nawapenda sana. Sasa kwa umri huu ambao unaosema wewe unaenda kutafuta kazi, na kazi yenyewe hata ufahamu ni kazi gani. Haya sawa. Je, ukiondoka unadhani utaniacha kwenye hali gani mimi mama yako? Utaniacha katika hali gani? Utaniacha katika hali gani mwanangu? Mama yangu aliongea kwa kusisitiza sana. Ni kweli kabisa mama alikuwa anatupenda sana. Alikuwa anatupenda na hakutaka kabisa tuishi mbali na yeye. Alikuwa anatupenda sana mama yetu na hakutaka kabisa tuishi mbali naye. Hakutaka kabisa. Lakini na mimi nilikuwa natamani sana kwenda kutafuta kazi angalau nisimtese mama yangu. Nilikuwa napenda sana kwenda kutafuta kazi tusimtese mama yetu. Tulikuwa tunamuomba hata pesa kununulia pedi. Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia wakati nimekuwa msichana mkubwa wa kuweza kufanya kazi na kujitegemea. Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana. Japokuwa nilikuwa natambua uchungu wa mama kwa mwanae, lakini nikajilazimisha kutoroka nyumbani na kuungana na rafiki yangu kwenda kutafuta kazi nisiyoijua. Nilijilazimisha kutoroka na rafiki yangu pale nyumbani. Tulitoroka, lakini tulikuwa hatujui kabisa tunaenda kufanya kazi gani. Tulikuwa hatujui kabisa. Tulikuwa hatujui kabisa tunaenda kufanya kazi gani mjini. Tuliondoka. Ilikuwa ni usiku kwenye mida ya saa 3 hivi. Tulikatiza mitaa na kisha tukaingia mjini kabisa ambako kulikuwa na umbali sana na nyumbani. Kulikuwa ni mbali kidogo na nyumbani tulikokuwa tunaishi. Tulifika sehemu moja na kisha tukasikia mziki na ikaonekana kama kwamba ndani kulikuwa na watu wengi sana. Tulisikia mziki sehemu moja hivi. Tulifika sehemu tukasikia mziki na ikabidi yule rafiki yangu anishike mkono na kisha tukaingia ndani. Kwanza nikashangaa sana. Nilishangaa kwa sababu kulikuwa na watu wengi sana na walikuwa wanacheza nyimbo za taarabu. Kulikuwa na watu wengi sana na walikuwa wanacheza nyimbo za taarabu. Nilitamaki sana na kuangalia huku na kule. Mimi na rafiki yangu tulikaa kwenye viti na kisha akaja dada mmoja ambaye alionekana ni kama mhudumu wa pale ndani. Alikuja dada mmoja. Alikuja yule dada na kisha akatuuliza kuhusu vinywaji, lakini mimi sikuwa na la kumjibu kabisa. Sikuwa na la kumjibu. Alituuliza kama tunakunywa vinywaji, sikuwa kabisa na la kumjibu.
Lakini rafiki yangu akaagiza bia mbili na kisha haraka zikaletwa. Nilishangaa sana rafiki yangu akiagiza bia mbili na kisha mhudumu akazileta, na kwa mara ya kwanza kabisa nikajikuta nikianza kunywa zile bia, na sijui kabisa ni kwa sababu gani. Sijui. Sikujua kabisa ni kwa nini nilikunywa, lakini pia sikujua ni nini kilinishawishi ninywe bia zile. Sikujua kabisa. Sikujua kabisa kwa nini nilikunywa bia zile, na kutoka hapo sikujua kabisa nini kilichofuata. Lakini nikashtuka nikiwa nimelalia mwanaume kifuani nikiwa uchi wa mnyama kabisa. Nilishtuka tu vile. Sikujua kabisa nini ambacho kiliendelea baada ya mimi kulewa, lakini nikashtuka tu nimelalia kifua cha mwanaume. Lakini kubwa zaidi nilikuwa uchi wa mnyama kabisa. Nilikuwa uchi wa mnyama. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi hii nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya Najuta Kuolewa. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi kama hizi ambazo ziko hapa kwa ajili yako wewe ambaye unatuunga mkono. Karibu sana katika sehemu ya 5 ndani ya Najuta Kuolewa.